Bismillahi rahmani rahim. Naitwa Dr. Magumba. Leo nakuletea mada ambazo utajifunza kupitia dawa za asili kwa magonjwa mbalimbali. Dawa hizi zilizoko hapa zinatengeneza mchanganyiko wa dawa moja, dawa ambayo itatibu magonjwa yafuatayo. Katika mchanganyiko wa dawa hizi kuna chupa ya kwanza inaitwa Nagaja. Dawa hii ina uwezo wa kutibu magonjwa mengi ikiwemo sikosel, damu kuvuja kwenye mirija na kufungua mirija katika damu. Lakini pia kuna mchanganyiko wa dawa hii inaitwa Mlingiwe. Kazi yake ni kubalance damu katika mwili. Hivyo basi mchanganyiko wa dawa hizi utaenda kubalance damu yako na mfumo wa damu, hasa mfumo wa period, na kwa wanaosumbuka na magonjwa ya kuishiwa na damu ama sickle cell. Lakini pia inatibu mvunjiko na mgando wa damu katika mishipa. Dawa hii inaitwa Nengonengo. Ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu kila ugonjwa, hivyo ikaitwa Nengonengo ama Mdokta. Dawa hii inatibu magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya shida kwenye kizazi na kutibu uzazi. Dawa hii ni Mtundwa. Mtundwa hii inatibu matatizo yote ya shepu ya kizazi, yaani shingo ya kizazi, kijusi kilichokatalia kwenye kizazi, kusafisha mimba iliyokatalia kufunguka, iliyoharibika ikabaki kwenye kizazi au kwenye kuta za uzazi, au mabaki yanayotokana na nyamanyama za kutoka kuharibika kwa kizazi. Lakini pia kuna dawa inaitwa Msoma. Msoma huu sio mkoa wa Msoma, bali ni dawa inayotibu chango la kizazi. Mchanganyiko wote wa dawa hizi unatibu mfumo mzima wa mwili, lakini leo nazungumzia upande wa kizazi. Dawa hii ni Mwihunge, inatibu chango la kizazi na uzazi uliogoma. Dawa hii ni Mkumba Mbizo, ni dawa ambayo inasaidia zaidi mfumo wa mwili mzima. Dawa hii ni Nkanya, inatibu uchawi au uchawi uliokatalia katika kizazi. Dawa zote hizi zina muonekano mzuri kabisa na ni dawa ambazo tunaenda kuchanganya sehemu moja na tunapata dawa moja inayotibu matatizo ya kizazi. Kama mtu ameshindwa kupata uzazi kisa mirija imeziba, atapona. Kama mtu ameshindwa kupona uzazi kisa PID, atapona. Kama mtu anasumbuliwa na shida za uzazi, basi atapona. Eti kwa sababu alitumia dawa kizazi kikatoka au kizazi kimeharibika, basi atapona. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hizi mchanganyiko wake utaweza kuunda dawa moja ambayo inaenda kushughulikia matatizo yote ya kizazi. Naitwa Dr. Magumba na tuko pamoja. Asante kwa kunifuatilia. Ukihitaji dawa zilizoandaliwa usisite kucheki namba zangu. Dawa hizi ni dawa ambazo zinashughulika na aina zote za kizazi, matatizo mbalimbali ikiwemo kwa ambao wanabeba mimba zinatoka, matatizo ya kuinama au kulegea kwa cervical, yani shingo ya kizazi. Ni dawa murwa, ni dawa ambazo kwa kina dada au kina mama watafurahia kuwa na tiba za asili. Ni mimi Dr. Magumba, tuko pamoja. Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika.
Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.